Ambaye alikuwa anaongoza kitu ambacho anakijua yeye na anakipenda. Alikuwa na usanii ndani yake na alisomea sanaa. Kwa hiyo kwa nafasi aliyokuwemo ilikuwa ni nafasi mwafaka kabisa, kwa sababu alikuwa anaelewa sanaa, wasanii ni watu wa aina gani, on how to handle wasanii. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni bridge kutaniko, yani yuko katikati ya serikali na wasanii. Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa wasanii sana, anaelewa changamoto za wasanii. Ni mtu ambaye alikuwa hakukatishi tamaa, kwa sababu wasanii ni watu, sisi industry yetu watu ni wagumu kidogo, lakini mtu ambaye alikuwa ni kwake inakuwa ni kitu rahisi. Alikuwa ni msikivu, anakutia moyo, afu anakuongoza, afu ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, yani he had the right vibe ya kuongoza wasanii basically, kwa sababu ni mwanasanaa pia, amesomea mpaka masters. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, kwa sababu mimi niseme nitamkumbuka kwa kunipa moyo kwenye mambo mengi, kunielekeza kwenye mambo mengi, kunisikiliza, kuto kunijudge na kutokusikiliza vitu vya watu mpaka yeye mwenyewe afuatilie kitu aone kiko sahihi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hafanyi maamuzi ya haraka haraka, tukifungie no, alikuwa anaenda to the bottom of the problem, anakuencourage, anaelewa changamoto za wasanii, anasikiliza. So yani naweza nikamwongelea hata masaa 10, ukizingatia hii season yetu ya season 11 tumezunguka naye mikoa yote, kama kutupa support, kuhakikishia watu kwamba kitu tunachokifanya kiko sahihi, kwa sababu alikuwa anajua kiko sahihi. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa anajitoa zaidi ya kazi yake, kwa sababu ni iko kwenye nafsi yake, iko kwenye damu yake. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi msanii, anaongoza wasanii. Kwa hiyo hicho kitu ni nadra sana kutokea.